Mimi naitwa Mwalimu Deus Seif, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Kwanza awali ya yote nishukuru serikali kushirikisha wadau mbalimbali kwenda kwenye maboresho ya mitaala yetu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha sita. Nianze na elimu ya awali. Mtoto wa elimu ya awali anafundishwa vitu vingi sana. Ana mahiri 6, lakini wakati amechopeka vitu vingine 7, kwa anafundishwa vitu 13. Kwa nafikiri mtoto wa elimu ya awali angepunguziwa zile mahiri kutoka hizo 6 ziwe 2, kwamba moja tunamwandaje kuingia kwenye ulimwengu wa teknolojia, lakini 2 uguse jamii yetu kwa ujumla, anazungumzia historia, kusalimiana na tamaduni zetu. Lakini hapo hapo kwenye elimu ya awali, wakati tunajadili mitaala, wasisahau walimu. Nimezungumza mle ndani, tunavyotafuta ikama ya walimu, watoto wa elimu ya awali tunawaacha. Tunawaachaje? Mwalimu mmoja atakuwa na watoto 25, lakini tunavyotafuta idadi ya walimu nchi nzima, tunachukua idadi ya wanafunzi wote, yani walimu wa awali na wengine tunagawanya kwa 45. Kwa hiyo tunaamini kwamba darasa la elimu ya awali linahitaji walimu, mtoto mwalimu mmoja watoto 45, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hili nalo liangaliwe. Ukija darasa la kwanza na la pili, darasa la kwanza na la pili nao wana mahiri 7 pamoja na KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapa napo pameangaliwa. Kama tungeboresha mahiri za darasa la awali zikawa 2, tukifika darasa la kwanza na la pili zile 2 tuziboreshe zaidi. Kwenye teknolojia kule unaweza kuanza kufundisha hisabati, ukafundisha labda science na vitu vingine. Alafu kwenye social study huku ukapanua wigo wa masuala yetu ya jamii, unazungumzia historia na vitu vingine. Lakini tukitoka darasa la tatu sasa kwenda la saba, nako kule kuna vitu vingi vya kurekebisha. Cha kwanza ambacho nakiona, mitihani yetu. Ukianza na mitihani ya darasa la 4, mitihani ya darasa la 4 na mitihani ya darasa la 7. Mtihani wa darasa la 4 unamwandaa mtoto kwenda darasa la 5. Ikiwezekana baraza la mitihani wasipewe nafasi ya kumpeleka mtoto darasa la 5. Hii iachiwe mwalimu mwenyewe wa darasani. Kwa sababu mwalimu atakuwa amekaa na mtoto kwa miaka 4. Anaona kabisa mwalimu, mtoto huyu kwa nilivyomfundisha anaweza kwenda darasa la 5. Isipokuwa mtihani wa darasa la 7 washirikiane vyombo viwili, yani baraza la mitihani na mwalimu wa darasani. Nakumbuka zamani ilikuwepo kwamba 25% za mtoto kwenda form 1 zilikuwa zinatengenezwa na mwalimu. Sasa hivi hazipo tena. Kwa hiyo darasa la 4 kwenda la 7 aachie mwalimu wa darasani, aseme huyu anastahili kwenda darasa la 5. Lakini mtihani wa sekondari wagawane baraza la mitihani na mwalimu wa darasani. Ikiwezekana kila mtu achukue 50%. Assessment, continuous assessment ya mwalimu wa darasani iwe 50% na baraza la mtihani ichukue 50%, kwa sababu mtihani siku mbili zile sio kigezo cha kumpeleka mtoto form 1. La mwisho, tunapojadili mitaala tusisahau kujadili walimu. Yaani kama hakuna mwalimu hakuna darasa. Kwa nafikiri mjadala wa mitaala uendane na mjadala wa walimu. Je, wanatosha? Tukishasema wanatosha, je, wana uwezo kweli? Je, wanaendana na muda? Serikali imewafariji wawe kali na hiki kinachofundishwa? Hayo ndio mawazo yangu.